Unaweza download iko kwenye ma platform saizi and all that and all that. Of course Castle Lite iko na wewe na unafahamu kwa shilingi 1500 tu una enjoy mililita 330 Dar es Salaam na Mwanza ndo mahali yake, au vipi bana? Takupa kodi wapi tunakutana weekend kwa ajili ya kupati na Sub Squad, the Sub Zero Squad la Castle Lite na mazawadi kibao yatatoka. So you already know what it is. Yo, shout out kwa Castle Lite kwa buku jero tu. Track ya kwanza uno una enjoy.
Yeah, sikujua Sayona Twist inaweza ikawa kichanganyio kizuri sana kwenye macocktail na nini.
Hatari.
Ilikuwa amazing sana siku ya Jumamosi.
Jumamosi. Sayona.
So, najua una chaguo lako pia popote pale ambapo uko, basi kama unahitaji Sayona Twist ipo katika ladha mbalimbali.
Kaka, kaka, kazi yako hiyo, balozi yuko hapa.
Yeah. Yeah.
Okay, Sayona Twist kwanza kabisa Jumamosi pale kulikuwa walinifurahisha sana kwa sababu kulikuwa na counters nyingi pale.
Wewe.
Kulikuwa counter ya kwanza pale red carpet pale nje pale. Ukifika hapo unakutana na cocktail umechanganywa ladha zote, kuna coconut, kuna orange, pineapple, passion. Unaona bana, lakini pia kuna ile ambayo mimi naipenda, ginger. Ginger ndio kali zaidi, tangawizi.
Tangawizi hiyo.
Lakini pia ndani pale wakafanya unyama wa kutisha sana, wakawa na table nyingine pale. Kama unakumbuka maswali ya B Dozen ilikuwa ni maswali yalikuwa ni mengi pale, nikachanganya. Nadhani ilikuwa ni maswali ya Uncle G yale ya Bash. Ilikuwa ni mazito sana, ikabidi niagize nijipoze pale kidogo na twist.
Yeah.
So Sayona Twist, jipoze na twist. Sayona Twist for everybody.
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 I.
All right, so kama ambavyo tunapewa tahadhari jamani kuhusiana na coronavirus, kwamba hata hizo supermarket tumeona Unyamwezini supermarket hakuna vitu kabisa, watu wanafanya shopping in case of anything, umeshanielewa? So hata Bongo na kama taarifa ambavyo imekuja tayari tuna mgonjwa ameingia Tanzania, so it's okay. Simu zikawa full charge, huwa una simu kali, mambo ya siku mbili tatu umeenda kwa fundi, Hakikisha una simu kali, hata ikitokea umekaa nyumbani.
Njoo nikuulize, si mbovu tena ya nini? Yaani fundi huyu huyu aishike, aifungue, aweke pembeni, arudishe.
Imagine. Sijui unanielewa?
Sema tu halo. Shida hiyo.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuchangamka. Tigo hapo wana simu janja ambazo zimekuja kwa msimu mwingine kwa sababu wanatoa zawadi. Na hizi ni simu ambazo unaweza ukazipata kwa bei rahisi kabisa. Kwa mfano kuna Samsung A30 hii inauzwa 560,000. Kwa bei yako ya kununulia unaweza ukaitaja wewe, labda mimi nataka ninunue kwa shilingi 700. Umeona, na kweli unaweza ukaichukua hiyo simu. Ni rahisi sana. So wewe tu nenda kaandike neno BIG kwenda namba 15371 kwa gharama ya shilingi 50 tu, na unakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kujinyakulia hizi zawadi. Muda ni mchache, kwa hiyo changamka kidogo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tigo leve.
Na
Lave. Bwana, Ijumaa tulizindua rasmi jiwe la mwezi eh?
wewe
Ilikuwa noma sana pale Mlimani City.
Mlimani City, samaki samaki.
Yeah, na uongozi wa Clouds pia umetoa taarifa zifuatazo. Kama interview ya Harmonize itakuwa ni interview ya mwisho kwa muda wa siku 30 kuanzia leo tunapoongea mpaka utaratibu mwingine tena ambapo utatolewa na uongozi wa Clouds.
Okay. Wow.
Ushanielewa? Ni kwa sababu ya turudie vipi bwana?
Dozen, hebu rudia hiyo.
Huyu alikuwa wapi?
Bwana, hebu okay.
Ushanielewa? Uongozi wa Clouds umetoa siku 30 na unafahamu hii ni tahadhari ya kipindi cha kwa sababu ya gonjwa la COVID-19 ama coronavirus. Sasa hatutakuwa na interview yoyote. Interview ya Harmonize ndio interview ya mwisho kwa kipindi cha siku 30 kwenye XXL.
Wow.
Na kama wewe ni msanii una nyimbo zako unataka kuzileta hapa mjengoni, inabidi uzitume kwa email address ama barua pepe, hazitapokelewa tena kwa mkono. Yeah? Na pia taarifa nyingine tutaendelea kuwapatia hapa hapa Clouds, ikiwa ni pamoja na kuahirishwa kwa jiwe la mwezi ambao tulikuwa tunaanzia mwisho wa mwezi huu.
Oh.
Kwa hiyo tumelisogeza mbele kwa ajili ya kujikinga na coronavirus.
Oh my God. Du?
Yeah.
ieleweke kwamba baada ya siku 30 kuanzia hapo, kama mambo yatakuwa mazuri, tutaendelea na maisha yetu ya kawaida ya interviews.
Ya kawaida, yes.
In case of una kitu ile ya msingi ya kushare na sisi, teknolojia imetusaidia sana. You can record your voice, unajua huko ambapo huko unatutumia mzigo utaenda hewani.
Yes.
Tutafanya interview labda kwa kurekodiana na vitu kama vile. So kama sisi tunachukua attention, Mr. President said so, Waziri Mkuu and everybody. Sawa, na wewe pia ambao unasikiliza radio ni lazima uwe care.
Uchukue tahadhari.
Sehemu ambayo haina haja sana ya kwenda usiende, yani
Noma sana. Kwenye Afro East wimbo wako bora kabisa ni upi?
Naweza nikasema ngoma zote ni bora kwangu kwa sababu mpaka nachagua ngoma kwa kwenye album it means kwamba naiamini, kwa sababu so far nimekuwa na mahusiano mazuri sana na wasanii tofauti tofauti wa nje na ndani.
Sasa kudecide kwamba ngoma gani kwenye album imenipa shida.
Ina maana kuna nyingine zimebaki?
Tumekuwa na vikao vingi kabisa.
Kama
Ngoma ziko 18, album ina ngoma 18.
Ndani.
ngoma ngapi zimebaki ndani?
Kuna ngoma nimefanya na Ricardo Banka Nigeria iko ndani. Kuna ngoma nimefanya na Adekunle Gold na iko ndani. Kuna ngoma nimefanya na wengine sio vizuri kuwataja, lakini kuna ngoma ziko ndani mpaka wengine wakawa ni mind kabisa kwamba bro, vipi mbona tu, lakini sio kitu kibaya kwa sababu tumekuwa na relationship nzuri na Afro East sio ndio mwisho wa muziki wangu. Na project nyingi zitakuja. So yani
Afro East 1, zitakuja Afro East 2, Afro East 11, 12.
yeah, kabisa. Na so ukiniambia nichague ngoma gani? Inanipa wakati mgumu. Nitakwambia tu mama bwana, unajua hii season ya mama zetu, najua malkia wa nguvu kama mami hapa.
Malkia wa nguvu, yes.
Nitakwambia tu mama, lakini ngoma zote mimi nazipenda na nazikubali sana. Yeah.
This is extra, extra large.
Sijaisikia bado, lakini
Inakuja.
Bado inakuja.
ni moja kati ya ngoma kali. Bizi kapiga bonge la verse.
Sana.
Harmonize nimemtega wakati tuko off air hapa, ngoma gani, akajikuta amejaa kwenye bedroom, anaikubali sana yani. Tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media ya. Ngoma nyingine ambayo umeisikiliza ni Malaika ambayo amefanya na Morgan Heritage. Umesikiliza Fall in Love ambayo mimi nakoma nayo sana yani.
Hiyo pia. Hiyo Dozen pia amekoma. Nyingine hii ambayo nimetoka kuisikiliza huko na Yemi,
Yeah.
Yeah, inaitwa pain.
Inaitwa Pain.
Yeah, when you feel that pain, I go be your panado. When sikia maumivu mimi ndo.
Tiba yako ya maumivu.
Panado yako.
Huyo ndo Afro East kutoka kwa Konde Boy 2020 hiyo.
Yes, na mimi kwa jinsi ambavyo nimeona kwamba Harmonize amepata support kubwa sana kuanzia social media mpaka watu kufika pale kwenye album launch. Na hivi ulikuwa unajua iko siku utakuwa na support kama hii? Ni kitu ambacho ulikitarajia ama wewe mwenyewe umekuwa surprise? Almost wasanii kibao wamepost, wasanii sio, yani kila pahali. Ulitegemea hii ama na kwako imekuwa surprise?
Kiukweli kwa mimi imekuwa surprise. Na hata watu ambao tulialika, kuna watu ambao tulikuwa tunajua kwamba wanaweza kufika, lakini wengine sikutarajia kama watafika. Lakini nimegundua faida ya kuwa humble na kumheshimu kila mtu, lakini pia kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kufanya kazi kwa bidii kuna kaka zako, dada zako, wajomba zako ambao wanakuwa wanakuona, so inakuwa ni rahisi kukusupport. Kiukweli nimefarijika sana na sikutegemea, kwa sababu kwa uelewa wangu mdogo tangu nimekuwa katika industry haijawahi kutokea, yani kama miaka 5 au 7 haijawahi kutokea industry nzima kukusanyika sehemu moja kama vile. So unaona kabisa kwamba ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa ujanja wangu, sio let's say ni kipaji au management, hapana, ni thanks to watu.
Nikupongeze, sio kila mmoja anaweza kupull crowd ile ambayo wewe umeipull pale.
Yes.
Kuna mtu anaweza ukamwalika akaona, unajua zile, lakini watu wamechukulia umuhimu wa kwenda kukusupport pale. Big up sana ya.
Sure. Na unaweza kufikiria tu watu kufika pale, kuna behind ya watu kufika pale. Kuna shosti mmoja
Mimi sijui navaa nini. Adabu unaenda.
kajipanga, tafuta kila design ya kuvaa nini, ang'are nini. Kwa hiyo kuna watu wengine wengi waliumia, wanatokeaje, yani jinsi gani wameaminia lile zoezi.
Yeah, wengine
Bana ameingia chalinene fulani hivi, sijategemea kama mtu anaweza kunenepa duniani, lakini shout out to Feti. Feti is in the house, kanenepa kidogo nini.
Please, hebu nikwambie kitu, unajua mimi sijawahi kufanya interview na Feti kabisa.
No, ndo nakupisha.
In my life. Kabisa. Yaani kabisa haijawahi kutokea.
Kwa mara ya kwanza. So leo hii imekuwa kama blessings, blessings, blessings za
Yeah man, yeah man.
No, no, it's not funny though.
album, yes.
It's not nice. Nimekutana siku moja na Harmonize.
Yeah.
Sijui kama mimi mwenyewe nilikuwa tumekutana kabla hapa.
Yeah.
Hapana.
No, that was the first time.
First time. Mimi sijamjua. Kwani mimi ndo ninatakiwa kung'ara au ndo exactly. So mimi nimemwona ameniona, yani mimi natoka yeye anaingia. Akanihug. Hug. Kama mambo vipi, yani niliona mimi bonge moja la demu, yani nikasema kweli. Oh, for real, for real. Alikuwa ulikuwa unatoka mimi naingia, like yeah.
Yeah.
Akanihug. Tuliongea siku nyingine. So funny many things.
Yeah.
Lakini ulisema something like
I said I'm a big fan of you, man.
exactly. Nikasema yes man. You should be. No, lakini I'm very proud of him.
Kwenye ile fence ile pale la chuma, alafu ole wake adondokee kule ndani, nakutana na
Yeah.
Yeah.
security. Do you understand?
Yeah.
That's how dedicated he was na jinsi ambavyo alikuwa anafuatilia muziki.
Yeah.
So I'm happy to see you again.
Yeah. Asante sana, asante sana. I really appreciate it.
Albamu yake umesikiliza?
Albamu yake nimesikiliza, lakini I love Malaika song. I don't know why.
Malaika, yes, na Morgan.
It's a very nice song.
I love Malaika song.
Yeah.
Naipenda sana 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 sana.
Thank you so much.
Ni wimbo mzuri.
Thank you so much.
Ingawa most of the songs ni nzuri. I mean, not most, all of the songs.
All of the songs.
All of the songs.
Yo, tusipopiga ngoma ya Mchomvu itakuwa sio fair kwa sababu muda unaenda sana eh. Mchomvu yeye ngoma ambayo anaikubali sana ni ngoma ambayo amefanya na Mr.
Mr. Blue
Blue, yeah?
By the way, iko number 1 on trending.
inaimaliza.
Number one on trending.
Yeah.
I didn't know that.
Oh, ina video kwani tayari?
No, just audio.
Haina video. Na ngoma zote ambazo zipo kwenye album zina video.
Of course. Zote.
Video zimeshatoka au bado?
I mean,
No, bado.
Oh, okay.
excuse me. Excuse me.
Okay.
Hello? What kind of a question is that?
Oh yeah.
It's Harmonize.
Yeah.
Yeah.
All right, you ready, Zero?
Lazima.
Yeah. Let's go.